Nataka kuongea historia ya demu anaitwa Glorious Juma kwa sababu naona familia yao wanasema tuwasaidie, wanaomba sana wasaidiwe. You guys should remember well before from last year nilikuwa nasaidia wasichana ku make sure wamefika Kenya, wenye wameteswa, wenye wamekufia huko. I think most of you know that. Mwaka huu ndio nilisiwacha hiyo mambo kidogo kwa sababu it is a costly. Unashughulika, you use your money and still bado mimi mchanga, bado sija hivyo nikajipata naenda hasara sana, najipata even I'm not saving. But the truth or the fact is before that nilikuwa nimeshikana na embassy ya Saudi ambayo even now I have the number za simu ambazo nilikuwa na communicate nawa, tunapangana kwa process ya ku make sure tumesaidia msichana amerudi nyumbani Kenya salama. Nao kuna ile process ambayo yani kuna ile masharti nilipewa na embassy ya Saudi, wakaniambiaga msichana ambao ni wa contract huyo kumsaidia ni rahisi sana, na nisiwahi kuwa na shida yoyote wakati msichana anahitaji usaidizi na amenipitia. One ni kwa sababu yeye akiwa kwa contract lazima awe na document zake ambazo alikuja nazo, na pia awe na agent na ofisi yenye alikuja nayo Saudi. Kwa hivyo njia yake ya kurudishwa nyumbani either akiwa uhai ama akiwa amekufa ni rahisi sana, na tulisaidiana na hawa sana na tukasaidia Wakenya wengi sana. Then akaniambia kuhusu msichana ambaye ni kemboi yeyote tu, either ni mtu ambaye ako hai. Sasa tuweke mambo ya mtu ako hai, maanake maiti huwa ikesi. Mtu ambaye ako hai na ulikuwa umekemboi, lazima wewe mwenyewe ujipeleke deportation. Ukishaenda deportation, then wa request unataka kufanya exit, na uambie uko tayari wewe utajilipia. That the time utarudi uende embassy, embassy ikufanyie exit, but embassy itakufanyia exit ukiwa umejipeleka wewe mwenyewe katika deportation, na uwe na pesa zako za kulipa. Uambie mimi nataka kujisimamia kila kitu, tafadhali nisaidie, nataka kuna at that time ambao utapigia embassy ikutengenezea exit na unalipa, ilikuwa around was it 85 riyal? Yes, ilikuwa around 85 riyals kuanza process ya hiyo exit. Hivyo hivyo then utajilipia ticket. Hizo ni zenye zinaitwa za gava, unatoa 85 riyal then utalipa ticket na kama hivyo bra bra, na uende nyumbani. Lakini sababu ya kwenda nini yenye inafanya tuseme unaenda embassy ya nini, unaenda tunahitaji deportation ni kwa nini? Juu uende uangaliliwe kesi yako. Ukishaangaliwa kesi yako, that's the time embassy itaweza kukupea exit. Hiyo tumemaliza. Kesi hii ya dada yetu ambaye anaitwa Glorious, automatically mnaona iko complicated kwa sababu boss mwenyewe alipopigiwa simu alisema yeye hana jambo lolote la kufanya na huyu msichana. He have nothing to do with the Glorious. Yeye anamjua kama runaway, alitoroka. But sisi wa Kenya tunamjua kama Mkenya na tuna ile huruma ya ile injury yako nao ya miguu. Without judging, now here is to give an idea ambayo mimi naijua na ambao tuliongea na embassy na ambao tulitumiaga wakati wa Shiro ule wa Njoro mwenye alikuwa amerushwa kutoka kwa ghorofa akavunjika miguu. You have to go pale kwa NEA, unaenda pale kwa Foreign Affairs, unaenda unapiga ripoti nyinyi kama wazazi. Sasa hii ripoti inafikishia familia ya kina Glorious, manake hapa watu ambao tuko nao pale already kesi inasemekana ni runaway. Kwa hivyo hatuwezi tukaingililia pale juu kuna watu wanaweza wakajipata wako kwa shida sana sana wenye wako Saudi.
Ile kitu iko ni family ya Glorious waende pale Foreign Affairs na kwa Ministry of NEA, waende waandikishe, tuna mtoto wetu ambaye anaitwa Glorious Juma ambaye alienda Saudi mwaka huu na mwaka ule na tarehe hizi, na ameweza kupata accident, wawe na picha zake na passport pia wawe nayo, ama kama hawana passport wakuwe na birth certificate yake na picha yake ya kitambo ya nyumbani na yenye sahii amefanya accident nayo. Wakishaenda nayo pale wa request wasema mtoto yao inasemekana ako katika hospitali ambayo mnaita King Fahad, na wanamhitaji arudi nyumbani akiwa vile ako, wakamtibu ama wakamshughulikie mambo yale mengine. Wamrequest. After kumrequest, that's the time Ministry of NEA ndio imebeba agent wote. Kwa hivyo itaandikia first of all agent mwenye alimpeleka watachukuliwa, wataitishwa barua zao, and then waungane pamoja, watu wafosiwe sasa kutuma email katika embassy ya Saudi and the office ile iko yenye ilimchukua huko Saudi, ifuatwe sasa process, embassy ndio iweze kuwapea exit ya kwenda nyumbani through deportation. Kwa sababu unajua ule ni mtu ameumia, sasa ni apelekwe tu nyumbani, lakini process ya kumpeleka nyumbani ndio inataka mtu ambaye mjanja, mtu ambaye ataweza kumsaidia, mtu ambaye ataweza kuingia ofisi ndio ile sheria itume agent kwa lazima they have to bring back that lady. Kwa sababu NEA, Ministry of NEA haitakai kujua either ni runaway ama si runaway, inajua ni Mkenya. That's what they have to do. Kwa hivyo tafadhali mumshughulikie kwa haraka sana kama familia, kwa sababu anaumia, na kuliko kungoja msichana kama huyu aendelee kuumia, ni kuna maana sana, kuna haja sana ya kukimbisha hili jambo. Na hili jambo tutalikimbisha kwa njia gani? Wazazi ama dada yake waende na document zao za kusema mtoto yao ni huyu, picha yake, na alienda mwaka hii tarehe hii na agent huyu na ameumia, na hii ndio picha yake ya kuumia, so tunamhitaji arudi Kenya. Automatically NEA ikiwa hiyo ofisi itaangaliwa kama iko genuine ama haiko genuine, NEA ndio watajua, and then itakomadiwa kwamba lazima ilete mwili. So ofisi itashika, yani ilete huyo msichana, itashikania na ofisi ya huko Saudi na embassy, washughulike, embassy itoe exit na washughulike mpaka huko hosi, yani wakubalia atoke. Hiyo inakuwa request ya mtu yote ambaye ako foreigner, either amekufa ama ako hali mbaya, ndivyo inafanya. Unaenda una request, without request na kuprove ni mtu yenu, and then embassy inaingilia pale kuhakikisha yes, huyu mtu mnadai ni Mkenya. Ya, hiyo ndio lazima process ianze namna hiyo, jinsi tulivyofanyaga ya Shiro. Kama mnaweza kumbuka ule msichana alikuwa anaitwa Shiro Wanjoro, hiyo process ndio ilienda, na nimewaambia no matter either yeye ni Kemboi ama sio Kemboi, process hiyo ikifuatwa, naye lazima icommand Glorious Juma arudishwe Kenya. Mimi ni vile sijafika Kenya, within by mwezi wa 9 nitakuwa Kenya and I will help Kenya a lot. I know I will help people. Najua nitawasaidia kwa sababu ni mwito wangu kusaidia Wakenya. Ni vile watu wengine hawajaielewa, lakini in a time to come watu watakuja tu wakinielewa vizuri, wajue Kendi ni mtu ambaye anatakia watu mema. Hata mwanzo mahali tuligombana ni vile tulitaka ukweli ujulikane kwamba kuna watu ambao ndio wanaleta visaga, wengine wanauliwa na wale wengine, vitu kama hizo. Lakini on my side I have that heart ya kujali wa Kenya na kuwahurumia, na kwa saa hii manake si yuko Kenya, although kutoka September kuwe na mtu ako na shida, mimi mnipigie simu, nitakuwa Kenya, nitakuwa naenda nashughulika, nasaidia na familia zenu. For now nitaomba familia ya Glorious Juma waweze kuenda kwa Foreign Affairs, waende kwa NEA, tuanzie process hapo. Namba nilikuwa nimepatia Ivano, nilikuwa nimepea Ivano namba ya embassy ya Saudi. Wakiona mambo yao inapelekwa polepole, waniambie.
Embassy tunaongea nayo sana sana, ninawauliza mambo imefika wapi, but lazima process wazazi waanzie huko, manake Glorious sio wetu, Glorious ana wenyewe, wenyewe wadai kwanza mtoto yao, and then tuweze kuingilia katikati, tuweze kuwapushpushia hii maneno ndio aweze kurudishwa Kenya. May God bless you guys. Keep subscribing to our channel sana sana. Ya, hii yangu ya Kend Maina ni support, ni grow, ndio ninapoenda pale nyumbani niweze kuweza kuwasaidia vizuri, kwa sababu you know guys, always we use our money, you our data when we try to help you guys. So support our channel, subscribe and share, comment, mambo kama hayo tuweze kusaidiana. Tuko pamoja, tuonyeshane upendo without judging people. Oh, they are Kemboi, they are who they are, let's say they are Kenyans, ni Kenyans wetu, tuwaone wakiwa wa Kenya. Kwa saa hii tusitaki kujua Glorious Juma alikuwa nini ama kulikuwa kuna happen aje. Tuwe na ile utu, tuwe na humanity kwamba ameumia hivyo, tumrudishe, afikie wazazi wake salama. That's why nimewapea my view, na wazazi wakianzia pale tutasaidiana nawa. May God bless you guys.